Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni mimi Libe TZ Learning Desk. Subscribe, bonyeza kitufe hicho chekundu kinacho au chenye maandishi yaliyoandikwa subscribe. Leo hii tunaangazia zile busara kwa watoto, yani wazazi wanavyopaswa kuwa na malezi sahihi kwa watoto wao. Subscribe. Maandiko matakatifu kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 30 aya ya kwanza hadi ya 4, mwendelezo wa somo ambalo tulikuwa tumeshaliona. Tunasoma kwamba mfunze mwanao nidhamu na kuwa mvumilivu. Mfunze mwanao nidhamu na kuwa mvumilivu. Hapa tunapozungumzia uvumilivu, si tu katika kupambana labda na mazingira magumu, ni uvumilivu ambao tunausema au unamaanisha kwamba hata namna ya kuweka mambo yako binafsi, tuseme sio ya siri, yani mambo yako binafsi na kuyavumilia hasa katika familia, katika masuala ya ndoa. Kwa hiyo mfunze mwanao nidhamu na kuwa mvumilivu. Kwanza mfunze nidhamu, awe na nidhamu. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni heshima. Nidhamu ni zaidi ya heshima ya kawaida. Nidhamu ni adabu iliyopitiliza. Nidhamu inagusa mambo mengi. Nidhamu ya kuongea, nidhamu ya kula, nidhamu ya kutunza muda, nidhamu ya kutembea, nidhamu ya kuvaa, nidhamu ya kusikiliza. Kuna wengi wanapenda kusikia lakini sio kusikiliza. Nidhamu ya kuishi na watu kwa namna mbalimbali. Nidhamu hiyo ni nidhamu. Nidhamu itamfanya huyo mtoto aweze kuwa na yani aweze kumaster mazingira, aweze kuyamudu mazingira. Hiyo ni nidhamu. Nidhamu itamsaidia. Nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ni kitu cha msingi sana katika makuzi ya mwanao. Nidhamu. Funze nidhamu, nidhamu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tunaambiwa mzazi ampendaye mwanawe atamrudi mara kwa mara. Manake kumrudi ni kumkanya, kumonya, kumshauri, kutochoka. Manake kuna baadhi ya familia ambazo utakuta mtoto ana sauti kuliko wazazi. Hizo familia zimechoka kufundisha nidhamu, zimechoka kuonya, zimechoka kukaripia. Familia zimechoka kuona jema au baya. Mtoto avae hovyo hovyo ni sawa tu kwa sababu baba anavaa hovyo hovyo. Au mtoto avae hovyo hovyo ni sawa tu kwa sababu mama anavaa hovyo hovyo, dada anavaa hovyo hovyo. Kwa hiyo ni utaratibu tu, yani ni utaratibu tu kwamba katika msafara wa mamba na kenge wamo, basi ni utaratibu wa kuvaa hovyo hovyo. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeshangaa. Kama ni baba kuvaa kaptura lifupi mbele ya watoto wao ni jambo familia inaona ni kawaida tu, au mama kuvaa vinguo vifupi vingine vya ajabu ajabu, basi na watoto wataona ndio staili ya kuvaa tu, vitovu viko nje na kadha wa kadha. Kwa hiyo mfunze nidhamu. Kingine wanasema amfunzaye mwanawe nidhamu baadaye atafaidika naye. Kwa hiyo ukimfundisha mwanao tabia njema utafaidika, lakini atajivunia mwanawe mbele ya wanaofahamiana. Utakuwa unasikia, unaona huyu mtoto fulani, unaona huyu mtoto fulani. Kumbe jitahidi kumtengeneza mwanao. Kumbe mtoto anatengenezwa, mtoto mwenye nidhamu anatengenezwa. Anatengenezwaje? Analelewa katika nidhamu. Lakini anayemfundisha mwanawe atawafanya maadui zake waone wivu na kujivunia mwanawe mbele za rafiki zake. Kwa hiyo ni hivyo kwamba Wazazi wana majukumu makubwa ya kuwalea watoto wao ipasavyo. Mwenyezi Mungu abariki familia zetu. Mlee mwanao katika nidhamu na uvumilivu. Libe TZ, subscribe, bonyeza kitufe hicho, share video hii, isambaze katika makundi ya WhatsApp, YouTube na kadhalika. Mungu akubariki sana.